Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayyidul istighfari an yaqula al-abdu, bwana wa istighfar, sayyidul istighfar, bwana mkubwa. Kama kuna istighfar, istighfar maana yake kuomba msamaha, zile azkari za kuomba maghfira. Sasa kuna babu kubwa, mja akitaka kuipata hiyo aseme hivi: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Anasema Mtume sallama, man qalaha, atakayesema maneno haya, hina yusbihu muqinan biha, anapoamka akiwa anayaamini, anayaqini na maneno haya, famata min dhunubihi au famata min yaumihi, akafa siku ile aishasema maneno yale, dakhala aljanna, ataingia peponi. Waman qalaha hina yumsi muqinan biha, na atakayesema wakati umeingia usiku akiwa anayaamini maneno hayo katika siku ile, famata min lailatihi, akafa usiku ule, dakhala aljanna, ataingia peponi. Hadithi rawahu al-Bukhari. Yani sayyidul istighfar maana yake unajitoa wewe moja kwa moja na kujikabidhi kwa Allah. Unakiri, Allah, wewe ndio Mola wangu, hapana abudiwe kwa haki isipokuwa wewe ambaye ulioniumba, na mimi ni mja wako, nipo kwenye ahadi yako, nipo kwenye ahadi yako ile ambayo wewe ulio tuahidi sisi, nataka niitekeleze, tena ahadi ambayo nitaitekeleza kwa hali nitakayoweza. Najikinga kwako kutokana na shari ya kile mimi nimekitengeneza. Watu wengi wanatengeneza shari wao wenyewe. Kwa hiyo ile shari uliyoitengeneza wewe, basi unatakiwa ujikinge kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala shari hiyo. Nataraji kurejea kwako ili niweze kupata neema zako. Yaani narejea kwako wewe Allah kwa ajili ya kutafuta neema zako ambazo zitakazokuwa juu yangu. Kadhalika pia narejea kwako wewe Allah kwa dhambi zangu hizi ili uweze kunisamehe. Maana kurejea kwa Allah ili akuneemeshe na kurejea kwa Allah ili akusamehe. Zote mbili. Na kuomba Allah unisamehe, hakika hakuna anayeweza kusamehe madhambi isipokuwa wewe. Ukiyasema maneno haya asubuhi ukafa huo mchana, peponi. Ukiyasema haya maneno jioni, huo usiku ukafa, peponi. Kwa tuna njia nyingi za kuweza kuingia peponi kama alivyotufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.